Idi Pialali, inakuwaje kwanza?
Bwana shukrani, nashukuru Mungu ni pamoja sana.
Ulituahidi KO haijapatikana.
Bondia mchezaji mjua bondia mguu nini kwa mimi nilikuwa kadi tokea mwanzo bondia cheza naye kwa mahali namba 1. Kwa hiyo rekodi yake vizuri, yeye rekodi yake ipo juu, mimi rekodi yangu ipo chini. Na muona nilicheza kwa tahadhari sana kwa sababu ni bondia mchezaji alikozidi rekodi ni bondia muda wote akafanya finishing. Kwa hiyo siku force KO nitaka nionyeshe mchezo ili Watanzania waone burudani.
Tuambie sasa, kwenye mchezo mzima ulikuwa ni mchezo wa namna gani kwako wewe binafsi?
Mchezo ulikuwa ni mzuri na kama mlivyouona bondia ana nguvu na bondia mchezaji ni mzuri. Kwa hiyo mchezo ulikuwa mzuri sema kwa sababu mwenyewe nilikuwa natumia akili kuscroll kutafuta point kwa sababu knockout unaona haizalimishi, knockout inakuja automatically. Kwa hiyo nilikuwa na score kwa sababu kwa point nyingi na kweli niliona mbona nimescore ngumi nyingi. Na ngumi zake nyingi alikuwa anakosa na alikuwa anatafuta kunitarget alikuwa anakosa. Kwa hiyo mchezo ulikuwa ni mzuri sana.
Kuna muda kama mpinzani wako alikuwa amechanika, alafu mashabiki wakawa wanasema piga hapo hapo, piga hapo hapo. Wewe kama ulikuwa unaingia unatoka, ni nini kilichokuwa kinakuja kichwani mwako wakati huo?
Nilikuwa nataka nimalize fight lakini kwa sababu mpinzani ana nguvu, yeye amechanika ila hajalewa. Angelewa ningemaliza fight lakini alimechanika, kwa hiyo bado ana ubora wake na bado ipo makini kwa kuitoa knockout.
Tuambie nini kinachofuata sasa kwa Iddi Pialali?
Kinachofuata sasa hivi ni kwamba naenda kujipanga tena. Nafikiri soon, muda si mrefu naweza nikarudi tena ulingoni kwa sababu kazi ndio imeshaanza hivi.
Oh, kazi kazi sasa hivi. Bana, kuna mtu kashinda.
Ah, yule bwana yule ameshaisha.
Hatufufui maiti. Maiti.
Maiti hatufufui, kashakufa tayari.
Idi.
Lakini naye ameshinda kama
Eh?
Hatufufui maiti.
Maiti hatufufui kwa sababu tayari bondia ameshapotea. Hata mchezo wa leo umeona jinsi alivyo. Labda aende kaombee kwanza arudi tena bondia. Ana sio bondia yule. Mbona leo mmeona Watanzania wote mimi nimeona napigiwa simu kwamba amepigwa mwanzo mwisho ila amebebwa.
Kocha, tunasikia wanasema hatufufui maiti. Kwa nini?
Yaani sisi sio wachungaji, sisi sio kanisa la ufufuo na uzima. Si
Niambia Mfaume amekufa.
Yaani hatuwezi kufufua maiti. Sisi tunacheza na watu ambao wako active.
Yeye analalamika, nyinyi mnamkimbia.
Hayuko active, yuko ni hatuwezi kumkimbia mtu ambaye hajibebi. Anataka mechi rahisi rahisi, atafute mechi ya kujibeba kama tunavyocheza sisi. Umeona kazi tuliyofanya hapa? Sio kazi ya kitoto. Yaani hapa ilikuwa inatumika science hapa. Bila hivyo bondia ulimuona katuzidi 8, ana nguvu, lakini tukaamua sisi tuchukue point kidogo kidogo tu ili mradi hatutaki kushindana. Si ngumi kwa tunacheza tunavyotaka. Ukija unavyokuja hata ujeje sisi tunacheza tunavyotaka yeye. Wewe umeona Arusha alirusha ngumi? Alirusha ngumi?
Unanipa mtihani huo.
Anakuambia Arusha alirusha ngumi mpaka raundi inakatwa, sisi ndo tumerusha ngumi.
Ile mechi iliyotumika VAR.
Ya, na akijulikana kilichofanyika.
Bana, zungumza sasa na mashabiki wa Pialali kuhusiana na Pialali kwenye karia yake kwa ujumla.
Pialali unajua kutokana na system ya promotion za kibongo, yani kwamba kuna vitu ambavyo vinatokea mabondia wanaweza kwa viwango vinakufa. Lakini tunashukuru Mafia Boxing Promotion wameamua kubeba wale watu ambao wanajua wana uwezo, wanabeba. Kuna wengine walishabebwa lakini uwezo kwa mdogo wakaachwa. Kwa hiyo wao wameamua kuangalia, Mafia wameamua kuangalia wale watu ambao wanajua kabisa huyu uwezo wanao, kama tukimshika naye anajishika, wanakusupport. Hiki ndio kitu ambacho sisi tumefurahi. Yeah.
Asante sana.
Asante.